Shekhe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke jana tarehe 13 Februari 2025 alifanya ziara katika kijiji cha Mantare wilayani Kwimba na kutimiza ahadi yake ya kujenga choo katika msikiti wa Mantare na kuwawekea walimu wa madrasa na imamu wa msikiti huo pamoja na kusikiliza kero za waumini wa eneo hilo.
Kisha isha Ramadhani hakuna cha imamu, yaani mnaswali tu ni nyinyi kama nyinyi. Unaona, mpaka watu wamesha ritaji wamerudi makanisani sababu ya kukoswa kiongozi pale kwenye ule msikiti.
Sheikh Kabeke pia ametoa wito kwa waumini na wadau mbalimbali kushiriki katika kusaidia maendeleo eneo hilo na maeneo mengine, akisisitiza umuhimu wa mshikamano katika kuinua dini.
Tupo hapa katika kata na eneo na mji au kijiji cha Mantare, wilaya ya Kwimba, mkoani Mwanza. Ziara yetu ni ziara ya kawaida. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tumekuwa na utamaduni wa kutembelea vijijini, kuangalia kwenye uhitaji wa misikiti, uhitaji wa visima, uhitaji wa mambo mbalimbali. Na hapa Mantare tulifanya ziara mwezi uliopita, tukabainikiwa kwamba katika mji huu wa Mantare kuna shida, kuna msikiti wa baraza lakini hauna imamu, hauna mwalimu wa madrasa, hakuna hata choo. Kwa msikiti sasa upo lakini hauswaliwi. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuwajulisha Waislamu, na kama mlivyoona baadhi ya matangazo yetu, tumekuja kwenye ziara ya kutembelea msikiti huu, na alhamdulillah tumekuja na mwalimu wa madrasa, tumekuja na ustadhi na imamu atakayesimamia tabaki hapa, lakini tumeweza kuchangishana kidogo kidogo. Bado mahitaji ya kukamilisha choo hichi nataka 1,800,000 hivi. Sasa tulichokipata tumeona tuanze kama mnavyoona, na nitumie nafasi hii kumshukuru katibu wangu wa mkoa Al-Ustadh Ramadhani Haruna Chanila, alitangulia hapa kuja kuweka mazingira mazuri ya ugeni wangu. Lakini mshukuru sana shekhe wangu wa wilaya hii ya Kwimba, Sheikh Raja bin Hassan, ambaye amefanya kazi kubwa sana kwa organize, na shekhe wa kata hii ya Mantare wamefanya kazi kubwa sana. Nitumie nafasi hii kuwashukuru. Lakini baraza langu la mashekhe wa wilaya mbalimbali, ikiwemo shekhe wa wilaya ya Ilemela, mjumbe wangu makadhi wa wilaya zote mbili Nyamagana Ilemela, Shekhe Mchondo, Shekhe Fadhil Salum, mwenyekiti wangu Shekhe Uledi, tumejitokeza, mwenyekiti wangu wa idara ya Hija Shekhe Suleiman Karara, wote tumetokea na tumekuja, mwenyekiti wa mahusiano na mawasiliano Shekhe Juma Amadi, tumekuja kwa wingi, kina mama wa JUAKITA wakiongozwa na Bititi binti Musa, tumekuja hapa Mantare kuja kuona hali ilivyo. Inasikitisha, inaumiza, lakini tumeamua lazima kama baraza, chombo ambacho kinachowasimamia Waislamu nchini, lazima turudi chini kuwahudumia watu, turudi kwa watu, tuje tuwafanyie yale ambayo tuliotakiwa kuyafanya. Kiongozi sio kukaa tu mjini pale tunabishana, huyu anajua, huyu hajui. Tunatakiwa kwenda chini, na huu ni wito wangu kwa mashehe zangu wa wilaya wote katika mkoa wa Mwanza, na waelekeza na waagiza kuhakikisha tunashuka chini kwenye kata, kwenye misikiti, kwenda kuwahudumia watu. Naomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Na nitoe wito kwa wale wenye nafasi na uwezo wajitokeze kutusaidia maeneo kama haya. Mfano Mantare kuna uhitaji mkubwa, wako Waislamu, wako wasiokuwa Waislamu wenye mapenzi mema, jitokezeni mtusaidie ili msikiti wetu hapa Mantare ukae vizuri, na sio Mantare tu, wilaya nzima ya Kwimba, mkoa mzima wa Mwanza. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa upande wake, Sheikh wa wilaya ya Kwimba alieleza kufurahishwa na ziara hiyo, akisema ni hatua muhimu katika kuimarisha huduma za Kiislamu na kuinua kiwango cha ibada na elimu ya dini katika jamii.
Alhamdulillah, nimshukuru sana Mheshimiwa Shekhe wa mkoa pamoja na safu yake yote, wamekuja kwa ajili ya kutuawini sisi wilayani Kwimba na kutoa hamasa kwa Waislamu waweze kuupenda Uislamu wao na wao pia wajitokeze kwa ajili ya kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu. Leo tulikuja hapa tumefanya kazi kama ili jengo la choo, msikiti ulikuwepo lakini hauna choo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, choo kimesimama na tunaamini baada ya siku mbili tatu kitakaa vizuri na Waislamu watafanya ibada zao katika hali iliyokuwa mzuri. Na bado tutaendelea kufika mahala hapa zaidi na zaidi kwa ajili ya kuhakikisha tunaweka hamasa vizuri ya dini ya Kiislamu na Waislamu wanaupenda Uislamu wao kama maelekezo yalivyo ndani ya Qur'ani pamoja na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi na sisi tutafata njia kama hizo kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri.
Waislamu wa kijiji cha Mantare walimpokea Shekhe kwa shangwe na shukrani, wakionyesha furaha yao kwa juhudi zake za kuboresha mazingira ibada na malezi ya Kiislamu.
Kwa majina naitwa mimi Hamisi Saidi Bundara, mwenyekiti wa kata ya Mantare na ni mwenyekiti wa msikiti wa Mantare. Nilikuwa nimetoa ombi langu kwa shehe wa mkoa wa Mwanza Kwamba msikiti wangu hauna choo, hauna imamu, hauna madrasa na vitu vingine kama misala. Nimefurahia uitikio wangu, nimeupokea vizuri kwa sababu yeye mwenyewe amefika na vijana wake kutoka sehemu mbalimbali kuja kututengenezea nani choo hicho. Nimefurahi ujio wake kwa sababu amechangisha na mchango mwingine ambao umenifanya niridhika kwamba tumepata ustazi ambaye ataendeleza msikiti wetu hapa katika msikiti wetu wa Mantare. Hilo nimefurahi sana.
Kwa jina naitwa Pili Rashidi, ni mkazi wa kata ya Mantare. Ujio wa shehe wa mkoa kwa kweli tumefurahi kwa sababu tuna muda mrefu, wengine tulikuwa hata tumfahamu, lakini kwa leo kwa idhini ya Allah ametutembelea, tumefurahi pamoja na sadaka waliotuletea, waliotoa Mwenyezi Mungu awazidishie, na shehe wa mkoa naye asiishie leo tu, bali awe na ratiba basi awe anatutembelea mara kwa mara sisi Waislamu.
Kwanza nimefurahi mno, halafu tena namshukuru Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala, pia na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyowajalia kwa safari yenu hii, msafara wenu na shehe wa mkoa, shehe wa wilaya, shehe wa mashehe wote na msafara wake. Nawashukuru na Mungu awape wepesi, mzidi kututembelea zaidi na zaidi na kina mama wote jamani. Nashukuru BAKWATA inafanya kazi na tena inafanya na tena tumefurahi mno. Tena hivi BAKWATA inafanya kazi hapa. Uislamu ulinani kabisa. Yaani tulinyanyaswa na Washia, tulinyanyaswa kipindi kile na tukabaki Wasuni sijui nyumba 12 tu. Yaani tulinyanyaswa.
Aidha, Sheikh alipata fursa kuwatembelea waumini wa maeneo hayo akiwahimiza kushiriki kikamilifu katika ibada za msikiti ili kuimarisha imani na mshikamano wa kidini, pamoja na kualika katika dua nusu Shaabani iliyofanyika baada ya sala ya Magharibi. Mimi ni Nasra Shaaban.
Iqra FM.